Masanja Television, we do gospel.
Leo nilipata nafasi ya kuongea naye, na kubwa zaidi nataka nifahamu Gozbert alipata nafasi ya kuperform kwenye event kubwa sana Tanzania, na event hii iko chini ya media huko, na matokeo yake yalikuja kama lawama zikawa nyingi sana kwamba watumishi wa Mungu hatutaki kwenda huku na huku, tunashiriki vitu vya kidunia. Je, kwako Gozbert, hili swala limekuongezea kitu au limekupunguzia kitu? Kwa mfano mialiko, labda inawezekana kutokana na performance ya lile swala watu wakaona sasa huyu tusimwalike, tumpige benchi kidogo, mialiko ipungue, au limekuwa lina matokeo chanya? Tuambie vizuri.
Mialiko imeongezeka na impact ni kubwa. Kwa hiyo ni mimi nimekuwa hata kabla ya Fiesta nimekuwa mitandao live ilo tamasha. Kwa hiyo yani kuhusu matamasha makubwa nafanya kila siku, ila inapotokea kuna watu wamempa Yesu kupitia tamasha, basi wanamshukuru Mungu sana juu ya hilo.
Mara nyingi sana ukisikiliza wasanii au waimbaji wanakuambia wimbo huu unazungumzia maisha yangu, wimbo huu ulikuwa unamzungumzia jirani yangu, wimbo huu, yani vitu ambavyo vipo kwenye maisha, kitu ambacho tukisikiliza mara nyingi kazi za watu tunaona okay, ni kweli. Tuje kwako Gozbert, nikisikiliza kazi zako nyingi hauwezi kushindana na vinywa vya binadamu, supplies, yani ni kazi ambazo zinazungumzia sana maisha, yale maisha ambayo labda inawezekana kwa jinsi ambavyo nikifuatilia hata interview zako ni kama vile unazungumzia sana maisha yako. Bado tuna ile hasira ya kwamba yale maisha tuliyoyaishi, bado tuna ile hasira ya kuendelea kuandika, au tunaandika kutokana na hisia za watu.
Sio na hasira na maisha, mimi siwezi kuwa na hasira na maisha magumu kaka.
I mean, kuna ugumu tuliupitia nyuma.
Hasira, yani ugumu niliopitia mimi nikivushwa haimaanishi Mungu ameacha kuzungumza na wengine ambao wanamtumainia. Kwa hiyo naongea ni sauti ya Mungu inaongea na wengine ambao bado wako kwenye hali. Unapoona wewe umepata mkate, umepata maji, chai na chakula, wako watu wengine ambao hawapati. Kwa hiyo ujue tu ya kwamba Mungu anashughulika nao, na kwa sababu amekuinua wewe, anakufanya wewe kuwa ushuhuda unaoishi kwa ajili ya kusaidia wengine. Kwa hiyo iko huwa inakuwa hivyo, sio kwa sababu ya matakwa au mapenzi yake.
Kumekuwa kuna stories nyingi sana mtaani, hata pia kwa baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, labda inawezekana na mipakani huko, ya kwamba ukitaka kufanya kazi na Gozbert kuna ugumu, lakini pia hapo hapo kuna waimbaji wengine utasikia wanakuambia ukitaka kufanya kazi na Gozbert kuna wepesi. Hili likoje? Hebu jaribu kuliweka wazi. Inawezekana kuna watu wanatusikiliza, lakini pia inawezekana kuna waimbaji wanatusikiliza kupitia Top 20 right here.
Ni rahisi, yani wewe ndio unasema za hapa. Kuna wengine umesikia wanakwambia ni rahisi, wengine wanakwambia ni ngumu. Kwa kila mtu ana muono wake, kila mtu ana mtazamo wake.
Ni ngumu eh. Okay.
Ingekuwa ni ngumu, ina maana wasingekuwepo ambao tayari nimeshafanya nao, na still bado kuna kazi nyingine nyingi tu zinakuja, waimbaji wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo hakuna ugumu, isipokuwa siku zote watu huwa hawaachi kuzungumza. Yaani mtu akijaribu yeye akishindwa, anaweza kujaribu hata kuwavunja wengine moyo kwamba mimi nilishindwa, yule jamaa bwana, haiwezekani. Hapana, ukishindwa umeshindwa wewe, sio wengine.
Kama ilivyoandikwa kwenye Biblia ya kwamba wewe kijana utamwacha baba na mama na utaenda kuishi maisha yako huko. Mimi nimejaribu tu kuidadavua kiundani kidogo, japo kidogo. Gozbert nipo naye right now. Tumemwona ndugu yetu Joel Lwaga ameamua kusogeza jiko au ameamua kumwingeji mdada, japo haijawa rasmi ndoa, lakini amemwingeji kwa kumvalisha pete, kitu ambacho mara nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp, watu wanaanza kumlinganisha Gozbert, lini unaoa, lini utaoa hii. Anyway, wacha tulizungumzie tu swala la ndugu yetu Joel Lwaga. Wewe ulilipokeaje? Mwenzetu ameacha ubachela kule, na kwa sababu tunafananishwa sana sana wewe na yeye, hebu liziweke sawa ili kidogo walau tupate maneno mawili tu kutoka kwako.
Hiyo ni kitu ambayo iko kwake. Kwa hiyo kwa Joel nafikiri wakati wake umefika. Tunampongeza sana kijana kwa kupata mchumba. Wengine pia tukiwa tayari basi mtaona chereko chereko.
Labda ni lini huko, miaka mingapi mbele?
Sasa sio swala hiyo, sio kama vile kuweka pesa benki kwamba wiki ijayo unaweza kuweka hata pesa pia unaweza kupanga kuweka wiki ijayo, yakatokea majanga usiweke. Kwa hiyo sio kitu tu cha kusema kinaweza kufanyika kwa sababu Kuna pressure za watu wanaokuulizia, na ukumbuke tu kwamba unapoingia kwenye maisha hayo yanabaki kuwa ya kwako. Kwa hiyo sio ya mtu mwingine yeyote, ni maisha ya kwako binafsi na unayaishi wewe. Kwa hiyo nafikiri mngefika tu mkawaacha watu wanapokuwa tayari, basi watafanya maamuzi kulingana na nafasi zao, kila mtu kwa uhitaji wake.
Masanja Television, we do gospel.